Neno mama, hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuzaa kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Haya ni maneno ya Sara, anamwambia Neema. Walikuwa kijijini baada ya Neema kumleta Sara kutoka jijini alipokuwa akipokea matibabu, na kiini ni kuwa walikuwa wanaongelea changamoto alizozipitia Sara kwa ajili yao, na ikawa Neema anamwambia, ninajua umejitolea maisha yako ili tupate mema, lakini sasa una matokeo yake, ugonjwa wa moyo. Sifa za msemewa ni mdadisi, anauliza maswali kama vile anasaidia. Pia ni mwenye huruma na upole. Anapomwambia Sara, ninajua umejitolea, anasema kwa upole. Pia tunamuona akiwa karimu, anawanunulia wazazi wake. Ni karimu na pia mwajibikaji, anahakikisha kwamba mzazi wake amefika vizuri. Pia ni mwenye bidii na mvumilivu. Ukiangalia kisa hicho, mbegu inarejelea sifa za mtu kama vile uvumilivu. Mtu kama Sara alikuwa ameweza kuvumilia ile ndoa yake licha ya kwamba mumewe alikuwa akilewa, amesimangwa, bado yu pale pale. Pia akahakikisha kwamba watoto wake wamefanya nini? Wamepata elimu. Licha ya kuwa hakuwa amejaliwa na watoto wa kiume, akataka sana watoto wake wapate kile ambacho watoto wa kiume wangekipata, ikiwepo elimu. Na anaendelea, anakuwa na stahamala na ustamilivu wake unaleta mema, yana mazao. Kwa mfano watoto wake sasa wanaweza kujitegemea. Wengine kama Salome wameenda nje ya nchi kusoma. Asna anaweza kuishi peke yake. Neema anaweza kumudu maisha ya kifamilia, ya ndoa. Pia na elimu, wanaweza kwenda kazini na kadhalika na kadhalika. Pia tunaona mwishowe mtu kama Yona ni mbegu ambayo ilikuwa kidogo imeoza alipoingia katika ulevi, lakini anapong'amua anachanua na kuwa mtu mwema, anahakikisha hata anaomba wanawe msamaha. Mbegu nyingine nzuri ni ya Dina. Hivyo kwamba anaweza kumsaidia jirani wake Sara katika shughuli za upishi hapa na pale. Na hilo linaonyesha kwamba kuna mazao yanapatikana kwa sababu ni mche mzuri. Ametoa mbegu ya ajabu kabisa. Kuna mtu kama ameweza kusawiriwa kama mbegu nzuri licha ya kuwa alikuwa akifanya kazi hata kuacha watoto wake hawapati yote waliokuwa wakihitaji. Namuona hili lilimsaidia kuwa mzazi anayewajibika, na licha ya kuwajibika anaelewa, anakuwa sasa ni mshauri mwema kwa Neema. Anamwambia kwamba ashukuru angalau ana mahali pa kuenda, kwamba yeye ameishi kufanya kazi hata waoni wanawe. Heri hata Neema ambaye anaweza kuwaona watoto wake japo usingizini.
Mbinu ya kifani zinazoonekana pale Mwanzo kuna nidaa, si neno mama, kuna kihisishi pale. Alafu kuna dialojia baina ya Neema na Sara. Alafu pia kuna istiara, maisha yanalinganishwa na mbegu iliyopandwa. Alafu kuna maelezo zaidi kuhusu maisha hayo kama mbegu yanavyooza. Jazanda linatokana pale, hivyo tunapata kuna maana fiche kuhusiana na mche ambao utatokana na asili ya mbegu iliyooza, ambayo hatimaye hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Kwa mfano Neema alipopata ajali, baada ya kupona na alifanya mengi. Ameweza kuwasomesha wanawe, amewakidhi haja za mumewe nyumbani, ameweza kupanga angalau kuleta faraja kwa mumewe na kadhalika. Semo, hakuna kizuri kichajo kwa urahisi, yaani kinachokuja kwa urahisi, lazima mtu apitie magumu fulani. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Mche huo wa asili ya mbegu iliyooza hatimaye hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Ukiitazama vizuri, mbegu ile haifi bali huchukua mkondo mwingine wa maisha, huchukua umbo jipya lipendezalo, hasa ikiwa itakuwa imeangukia ardhi nzuri. Hapa kijijini yapo mawili matatu ya kusinya. Ardhi yake si mbaya, imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahiliyo kupandwa, japo wapaliliaji ni haba. Shikeni usukani, muwe marubani wa kweli, ili ndege ipae angani. Hakiki dondoo hili kwa mujibu wa Bunju, Neema na wahudumu hospitalini. Tukimwangalia Bunju ni mbegu iliyoota vizuri, kwa sababu ana sifa za kupendeza, hulka ya kupendeza. Kwa mfano, anapompata Neema katika ajali ile, hakuwa anamtambua, lakini alimsaidia. Yeah, akamchukua hospitalini kupitia the Flying Doctors, akaweza pia kuwa mume mzuri kwa Neema, amemjengea nyumba, amemnunulia gari, ili aweze kutembelea hata wazazi wake. Aidha ameweza kufundisha wanuna wake Neema. Kwa tunaona ni mbegu iliyo nzuri. Na tukiangalia alikokuwa amekulia, alikuwa ndio kitinda mimba. Naam, kulikuwa na ule utamaduni, lakini bado tunamuona ni mwanaume aliyewajibika licha kuwa na kasoro zake kama vile hasira na kadhalika. Tunamuona mwishowe ni mtu ambaye anamuelewa Neema. Hata pale anapomwambia sina pesa, lakini mwishowe anamtilia Neema hela, anampa jeki. Aya, ukimwangalia Neema naye alikuwa amekulia katika mazingira ya kule kijijini. Na kule kijijini walikuwa wanasemwa, wanawake hawako wanafaa kusoma, lakini yeye akaweza kusoma na ana degree 2. Ameweza kumfunza Asna, ameweza kuwajengea wazazi wake nyumba, anamchukua mamake Sara hospitalini. Licha ya hayo pia tunaona pia anawanunulia wazazi wake gesi,
Anawatilia pindo ha? Pondo. Hata anamtumia babake Yona. Tunaona uzuri wake ukijitokeza. Na pia ukiangalia pale hospitalini, hospitali zingine unapata kwamba madaktari hata wahudumu wanafanya kazi chapwa, lakini hospitali ambayo Neema Sara alikuwa amelazwa, kulikuwa na mazuri, vitanda vinatandikwa, harufu haienezeki hewani kama hospitali zingine. Pale tunaona kuna kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi. Tunaona pale kuna uzuri ulioatikwa na unafanya watu waendelee kujua mazuri. Sema kwamba lazima tutende wema tupatapo nafasi japo kidogo.